Lameck Lawi ni mchezaji wa Coastal Union, ni mali halali ya klabu ya Coastal Union na yupo katika squad. Bahati mbaya tu mchezo wa leo amekosa kutokana na mazoezi mepesi ambayo ameanza, hakuwa fit enough kwa ajili ya kuchezeshwa. Kwa hiyo nadhani kwenye mchezo ambao unafuata ambao ni dhidi ya JKT Tanzania tutamwona Lameck Lawi kwa sababu atakuwa na nafasi nzuri.
Awesu Awesu ni mchezaji mzuri, pengo lake haliwezi kuzibwa na mchezaji mwingine kwa sababu hatuwezi kumpata Awesu Awesu kama yule. Si unaelewa?
Lakini kadri mechi zinavyozidi kwenda mnaona tunazidi kuimprove. Tumetoka kwenye CECAFA kupoteza mabao, kutoka kwenye CECAFA tumepoteza kwenye Ngao, tumekuja kwenye CAF tumepoteza kwa mabao matatu Angola, lakini tukaanza kupata sare na sasa tumeanza kupata sare ya magoli. Kwa hiyo taratibu taratibu kikosi chetu kinaanza kuimprove na naamini tutakuwa na break. Hii break itatusaidia kwa sababu pia kuna aina fulani ya mabadiliko ambayo tunayafanya kwenye benchi letu la ufundi. Lengo ni kuwa na kama kijimini matayarisho hivi, kwa maana kijimini pre-season hivi. Sasa hiki naamini ndio kitaileta sasa Coastal mpya ya msimu huu. Back to mechi ya leo, tunachoshukuru kwamba wenzetu walijiandaa kwa ajili ya kufungua mechi yao ya kwanza wakiwa katika uwanja wao nyumbani, walijiandaa kwa kila kitu, lakini bahati nzuri tumetia mchanga kitumbua chao kwenye ufunguzi wao wa mechi ya kwanza ya msimu. Tunachoshukuru tumeondoka na alama, hilo ndilo kubwa. Plani yetu sisi na KMC zinafanana, ni kumaliza walau nafasi 4 za juu. Sasa kama unaanza kuchukua alama moja moja kutoka kwa mshindani wako wa position ambayo mnawania kwa pamoja, nadhani kwetu sisi ni improvement. Kwa hiyo sisi tunachukua kama ni kama vile tumeshinda. Sare ya ugenini ni kama vile kushinda, kwa sababu ni sehemu ya watu ambao tunapambania kwenye sehemu hii ya nafasi 4 za juu. Kwa hiyo tunaamini sisi kwetu tumeondoka washindi dhidi ya KMC.
Mnajivunia mlichokipata?
Yes, tunaivunia alama moja mbele ya improvement kubwa sana ya timu kama KMC ambao wamejiandaa kupambana kuhakikisha nao wanatoka kwenye top 4. Nadhani sisi kwetu ni ushindi mzuri tu kwetu, wa bao 1-1, alama moja. Hapana, ni ushindi mzuri kwa kuchukua alama dhidi ya KMC ambayo tunajua investment yake ni karibu mara 3, 4, 5 ya investment ambayo sisi tunafanya financial. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi kwetu hii ni ushindi kwetu.
Sabri, kwa kauli hiyo unamaanisha ni kwamba mliingia kama underdog?
Hapana, tukuingia kama underdog, isipokuwa kuna kitu kimoja tu ambacho kinapaswa kufahamika. Sisi na KMC tuna level target, kwa maana kwamba wao wanataka kumaliza, hawana pressure ya ubingwa kama sisi ambao hatuna pressure ya ubingwa. Kwa hiyo unapo level target na mtu ambaye unapambana naye na ukachukua alama kutoka kwake, sisi kwetu tunahesabia tumewin hiyo game.
Okay.
Yes.
Target kwa wachezaji tumeona situation iliyotokea kwenye kombe la shirikisho. Target ya wachezaji kukaa nao, kwa sababu wewe uko nao karibu sana, ni ipi? Wanazungumza nini? Kwa sababu mabadiliko yametokana kwenye sehemu ya kocha, wanaongea nini wachezaji?
Kikubwa mentality yote ya wachezaji kwanza ilikuwa haiko sawa kwa sababu ya kupoteza kutoka katika michuano kama mitatu hivi tofauti. Sasa hawakuwa vizuri actually, lakini baada ya kuwaweka vizuri akili zao sasa zinazungumza kuchukua kila alama katika mechi ambazo tunacheza. Mojawapo ni dhidi ya KMC na tunashukuru tumechukua alama hizo.
Sabri, status ya Lameck Elias Lawi.
Lameck Lawi ni mchezaji wa Coastal Union, ni mali halali ya klabu ya Coastal Union na yupo katika squad. Bahati mbaya tu mchezo wa leo amekosa kutokana na mazoezi mepesi ambayo ameanza, hakuwa fit enough kwa ajili ya kuchezeshwa. Kwa hiyo nadhani kwenye mchezo ambao unafuata ambao ni dhidi ya JKT Tanzania tutamwona Lameck Lawi kwa sababu atakuwa na nafasi nzuri ya kucheza.
Kwa kauli hiyo na kwamba mmeshindwana na Simba.
Hatukushindwana. Wakati mazungumzo yakiwa yanaendelea, bado yeye anatakiwa kuendelea na majukumu yake kama mchezaji wa Coastal Union till further notice. Mazungumzo yatakavyoamua ndivyo ambavyo baadaye matokeo yataamua tofauti ya vile ambavyo tunazungumza.
Ally Sabri, mlikuwa na vikao vitatu.
Dirisha tayari limefungwa.
Mpaka sasa ni kikao cha ngapi kuhusiana na Lameck Lawi?
Tumekaa sisi na wenzetu Simba Sports Club kikao kimoja tu. Baada ya hapo nadhani sisi tulikuwa busy na mashindano na Simba nao walikuwa busy pia na kuanza msimu. Kwa hiyo nadhani tutakaa tena katika kikao kinachofuata cha pili, nadhani tutamalizana cha tatu. Baada ya hapo tutakuwa jambo hili tumeshalimaliza.
Briefing, pengine kikao cha kwanza kiliamua nini?
Kilikuwa kwanza kila timu kutoa hoja yake ya msingi kuhusu shauri hili. Tumepokea ya kwao na wao wamepokea ya kwetu. Sasa hivi kila vilabu inachakata comment au mawazo ya kilabu kimoja baada ya hivyo. Kwa hiyo baadaye tukikutana sasa ni kuanza kuamua, ambapo baada ya hapo ni kutangaza maamuzi, kikao cha mwisho ambacho kitakuwa kimemaliza kila kitu.
Kikao cha pili ni lini?
Hapana, hii muda wake na timing ni kutokana na nafasi za kila klabu.
Kwa maana hiyo wenzetu wakituambia hata kesho asubuhi, sisi kama Coastal we are ready, hatuna tatizo na hilo.
Kwa mlipofikia hili swala mjalifikiria kulipeleka kwenye mamlaka ya mpira?
Tumeshalipeleka mamlaka ya mpira, mamlaka za soka zimetuamuru tulimalize swala hili wenyewe kama vilabu, na sisi tumeamua kulimaliza hili kama vilabu, na kwa bahati nzuri mazungumzo yanakwenda vizuri sana. Lastly, tutakachokiamua kwa pamoja ni Lameck Lawi ashinde, Coastal Union ishinde, Simba Sports Club ishinde, kwa maana ya mpira ushinde, ndicho ambacho tutakuja kuamua kwa pamoja kama vilabu.
Na nchi.
Sabri, lakini matamanio ya mchezaji mwenyewe anaonyesha anapenda kucheza timu gani?
Lameck Lawi ana furaha kubwa sana kucheza klabu ya Coastal Union kwa sababu anaamini ndio platform pekee ambayo inaweza kumfanya aweze kufikia malengo na target ya career yake, kwa sababu malengo na target ya Lameck Lawi ni kucheza nje ya nchi. Kwa hapa nyumbani anafurahia zaidi kubaki Coastal Union.
Wakati anakwenda kwenye majaribio nje, maanake ninyi kama wamiliki wa mchezaji ndio mlimruhusu. Majibu ya kule alipokwenda kufanya majaribio mmeyapokea yanasemaje? Maanake kwenye mitandao kila mtu anasema la kwake.
No. Sisi alituomba ruhusa ya kwenda Belgium kwa ajili ya mambo yake binafsi, na tunafahamu hauzi korosho Lameck Lawi wala habangui karanga, ni mchezaji wa mpira wa miguu. Kama aliomba kwenda kwenye mambo yake binafsi, tuliacha tukafunga kwenye bracket. Amerudi kama mwajiri, tumempokea na endelea na majukumu. Kwa hiyo kilichotokea Belgium sisi ni yeye na mambo yake binafsi ambayo yamempeleka. Kwa hiyo amerudi kazini kama ambavyo Mabad Maulid ndio kwanza leo mmemwona, naye pia alikuwa aliomba ruhusa ili akafanye mambo yake binafsi. Amefanya mambo hayo kwa miezi kadhaa, leo amerudi, tumempokea, ametufungia goli dhidi ya KMC, tumefurahi. Ndio maisha ya Coast yalivyo, hatuna nongwa sisi wala hatuna tatizo.
Bwana, tupe mrejesho bwana wa David Auma, umefikia wapi?
Kuhusiana na coach David Ouma, muda si mrefu tutatangaza structure mpya ya benchi letu la ufundi.
Hey.
Kwa hiyo yes, ya benchi letu la ufundi tutatangaza structure mpya na kuna reshuffle ambayo inafanywa kwenye benchi letu la ufundi. Huo ndio ukweli, na ndio maana Mwalimu David Ouma humuoni kwenye benchi letu la ufundi, na Mwalimu Ngawina Ngawina anaendelea kubaki kama acting, yeye pamoja na Mwalimu Joseph Lazaro. Kwa hiyo muda ndani ya siku 2-3 tutatangaza structure mpya ya benchi letu la ufundi.
Bwana fresh.
Tumekubali matokeo, tumepata sare dhidi ya Coastal Union, tumeachana huo mchezo, tuna focus dhidi ya mchezo unaofuata.
Na mmeridhika nayo?
So mnahisi kwamba matokeo ya leo yamesababishwa na vitu fulani nje ya uwanja ambavyo ndio vimesababisha nyinyi mkapata pointi moja?
Kwani football si ni mkusanyiko wa matukio, a moment ndani ya pitch ndio zinaleta product ya mwisho ambayo tunasema matokeo ya mpira wa miguu. Moja moja ni product ya matukio tofauti tofauti ambayo yalikuwa yanatokea ndani ya uwanja, transition na vitu vingine ambavyo vinapelekea matokeo kuwa hivyo. Lakini nimesema hilo jambo limefanyaje? Hii mechi imefanyaje? Imeisha. Focus yetu ni mchezo unaofuata dhidi ya Singida Black Stars.
Kama mna kinyongo hivi.
Tuko sawa, tuko sawa. Pointi moja, hata msimu uliopita tulianza na pointi moja dhidi ya Namungo, lakini tulimaliza nafasi ya 5. Kwa hiyo hii ni moja tumeanza nayo, tutakusanya nyingi zaidi na tutaamini msimu huu tunamaliza tena nafasi za juu ambazo tulikuwa tunazikusudia.
Mlikuwa
Msemaji, hawa ni Coast ambao mmetoka nao sare, naenda dhidi ya Singida na tunafahamu ubora wao. Itakuwa kwema kweli shehe?
Last season ilikuwa hivyo hivyo, tulitoka sare na timu gani tulifungwa 5 na Azam. Mechi iliyofuata ilikuwa ni dhidi ya Singida Black Stars. Walikuwa wanaitwa Singida Big Stars. Tulikwenda Karatu, mnakumbuka? Matokeo ya ile mechi mnayo? Si mnayakumbuka? Kwa sisi hatuogopi as long as wao wamesajili wachezaji 30 na sisi tumesajili wachezaji 30. Kwenye pitch wanaingia wachezaji 11 kwao, wachezaji 11 kwetu. Mwalimu ambaye ataandaa mbinu zake vizuri, wachezaji ambao wataamka vizuri kwenye siku ya mchezo ndio atakwenda kutoa matokeo chanya. Kwa hiyo sisi hatuangalii majina, hatuangalii ukubwa wa majina ya wachezaji, tunaangalia ni siku ya mchezo husika, approach za walimu na namna ambavyo wachezaji watakuwa wameamka na kutimiza majukumu yao.
Bila shaka baada ya hiki ambacho kimetokea na nyinyi mnakubali sasa kweli ligi imeanza.
Of course ligi imeanza kwa sababu huu mchezo timu kama Coast ni timu za kuchukua alama 3. Lakini kwa bahati mbaya tumepata alama 1. Na mwangalie Abasi alivyokuja anaongea, ana furaha. Umeona furaha alikuwa nayo Abasi? Tazama na body language ambayo niko nayo mimi, unaona ni watu wawili ambao tulikuwa na malengo tofauti. Sisi tulikuwa tunahitaji alama 3. Wao walikuja ku draw, kutafuta alama 1. Wameweka timu nyuma kwa dakika takriban 80. Wamekuja kufunguka mwishoni wakaja kupata bao, lakini ni timu ambayo iko kwenye daraja ya kulifunga. Kwa bahati nzuri wamepata sare, tutakutana kwenye second round.
Chukuchuku, ndio mnafungua uwanja kwa mara ya kwanza kabisa mnatoka Swahili. Waswahili wanasema ni kama mnaanza na bahati mbaya. Hatuwezi kusema ni mkosi, ni bahati mbaya.
Hii alama moja hii nitakukumbusha msimu ukiwa unaisha.
Ina maana tafsiri gani?
Alama moja Inaweza ikamfanya mtu akashuka daraja. Alama moja inaweza kumfanya mtu akawa bingwa. Alama moja inaweza kumfanya mtu akacheza playoff. Kwa alama moja ni kitu muhimu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Tumeipata hii moja, tunatafuta zingine. Sasa hivi tumecheza mchezo mmoja, bado michezo 29. Kuna alama tatu mara 29 tunazitafuta. Tunaamini kwenye hii michezo 29 tutapata alama ambazo zitatufanya tuwanie nafasi ambayo sisi tunaitaka.
Mmemisi Awesu Awesu na Waziri game ya leo.
Kumisi unamaanishaje?
Kwa ulivyoiangalia mechi?
Awesu Awesu ni mchezaji mzuri, pengo lake haliwezi kuzibwa na mchezaji mwingine kwa sababu hatuwezi kumpata Awesu Awesu kama yule. Si unaelewa? Tunatafuta mtu ambaye anaweza kaingia kwenye system na namna ambavyo sisi tunacheza sasa hivi. Mwalimu ameshaipata hiyo system, umeona leo Ibrahim Mao amecheza namba 10 na amescore, si ndio? Ya, kwa hiyo tunakwenda taratibu taratibu. Tumeingiza wachezaji, tumeingiza wachezaji 7. Kwa hiyo tunasubiri taratibu taratibu wataingia kwenye system. Sisi tunaamini football ni it's all about system. Namna ambavyo mwalimu ataiandaa timu ndio namna ambavyo timu itaperform. Leo tumecheza, hatujacheza vile ambavyo sisi tulikuwa tunatarajia. Tumepata alama moja, tuna focus mchezo unaofuata.
Nikikunukuu umesema wamebaki basi dakika 80. Dakika jumla mmepata goli nyingi. Haikupi ishara kwamba pengine ukuta wenu kutokana na kwamba kuanzia dakika ya kwanza mnaweza mkapokea goli nyingi?
Tumefunga goli kwenye muundo gani wa mchezo? Kwenye set piece, ndio? Kwenye set piece, sio? Sisi tumefunga goli kwenye open play, si ndio? Kwa hiyo walisubiria mpaka wapate set piece aina ya vile ndio wapate bao. Lakini kama wangeamua kutafuta mabao kwenye open play, tungecheza hapa hadi kesho kutwa, wasingeweza kupata bao. Kwa sisi tunaamini defense yetu iko vizuri, makosa ambayo yametokea ni makosa ya mchezo, sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu. Hili limeisha kama nilivyosema awali. Tujiandae na mchezo ujao dhidi ya Black Stars, na baada ya hapo tutarejea tena Mwenge, na wakaribisha mje tena Mwenge ndugu zangu.
Chukuchuku kwa mchezo huu, manake ndio mchezo wa kwanza. Malengo yenu kama KMC msimu huu ni yapi?
Malengo ni kama ilivyokuwa msimu uliopita. Malengo yetu ni kufanya vizuri kuliko msimu uliopita. Msimu uliopita tulimaliza nafasi ya 5. Matamanio yetu msimu huu ni kumaliza nafasi 4 za juu ili tutimize malengo ya kucheza mashindano ya kimataifa. Special Confederation kwetu itakuwa inatosha kabisa.
Masanza akitamba sana kuelekea katika mchezo.
Dira tuache Kinondoni yetu kwanza.
Tumetutengenezea uwanja, vilabu vya mpira tunakuja kucheza.
Nenda, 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 Makidira nakusubiria. Asalamu alaykum.
Bwana, kwa mujibu wa El Sabri huna timu.
Wa salamu Chukuchuku.
Kwanza kwa wale wote ambao mmekuja kuangalia mpira mmeona uhalisia. Tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao. Tumefika kwenye goli lao mara nyingi kuliko wao. Lakini pia tumepossess mpira mara nyingi kuliko wao. Kwa kwenye swala la mpira wa wazi kila mtu ameona namna ambavyo tumecheza na kila mtu amevutiwa. Lakini kwenye football kuna mambo mengi ambayo yanatokea ndani ya uwanja. Inawezekana na nyie mkawa mashahidi mwa hayo mambo ambayo mmeona yametokea, lakini sisi kama club tumelimaliza, mechi imeisha. Focus na malengo yetu kwenye mchezo wetu ambao unafuata dhidi ya Singida Black Stars.